Au waamini, kuna wengine waamini, si kweli. Shetani yupo na Mungu yupo. Haleluya. Kama Mungu yupo na shetani, Na shetani yuko kazini kwa ajili ya kuwaua watu.
Yupo.
Na ni wakati wa kusimama imara. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sia Jordan. Mimi napenda kumshukuru Mungu.
Amen.
Nilikuwa nasumbuka sana na nyonga.
Na nyonga. Muda gani?
Siku nyingi sana.
Siku nyingi sana. Ehe.
Baba siku tumekaa pale baba akatuombea matumbo.
Ehe.
Nikaamka tunaondoka mimi tumbo linaniuma.
Eh.
Siku nimeamka asubuhi yake.
Eh.
Nikasikia tena ile sehemu tena inaniuma.
Inakuuma tena.
Nikaamka nikafanya usafi chooni. Nikaenda kuoga, nimechuchuma hivi nikatoa gamba la nyoka.
Gamba la nyoka. Jamani, mmeangalia, sikiliza vizuri kamera. Sikiliza. Mtu alitoka alikuwa anaumwa na nyonga. Angalia hicho kitu. Akaenda chooni. Niangalie vizuri basi, acheni ombea. Niangalie vizuri. Akaenda chooni. Anachuchumaa hivi, anakojoa gamba la nyoka. Imetoka wapi gamba la nyoka?
Gamba kabisa sio chooni, hata nimekaa pembeni.
Pembeni kabisa. Hujapiga picha?
Nilitaka nipige picha nikasema
Unajua watu hapa jamaa wanataka kuona kwa macho, kina Tomaso ni wengi hapa. Inawezekana wengine waamini, lakini sijaongea na huyo binti, sijaongea na huyo mwanangu, sijaongea na mwanangu.
Wala sijamwambia baba.
Hajaniambia chochote. Ehe.
Nikasema nikiumwa tena itakuwa sio chenyewe, lakini isipoumwa itakuwa ndio yenyewe.
Eh. Eh. Eh.
Sijaumwa tena.
Hujaumwa tena. Angalia gamba la nyoka ilikuwa kwenye nyonga. Na aliteseka muda mrefu. Jamani, pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Bado muujiza itendeki hapa. Jamani, itendeki. Mbona basi hamshangilii? Gamba la nyoka inatoka wapi? Shetani amefunga mtu, angalia, aliwekewa kwenye nyonga gamba la nyoka. Lakini angalia Mungu alivyotenda miujiza. Naomba uamini madhabahu. Ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hujauma tena toka siku hiyo.
Sijaumwa tena, nilikuwa na tabia naumwa hivi kwenye kizazi hivi kabisa.
Siku zote. Jamani. Hayo nilipokuombea siku hiyo.
Nikarudi nyumbani tena dada, nikamwambia dada nimetoka
Weka hapo karibu na mic. Weka karibu.
Hapa nasikia tumbo hapo kwenye kizazi naumwa.
Eh.
Akaniambia wewe endelea tu hivyo hivyo, omba.
Eh.
Utapona.
Eh.
Basi nikaenda nyumbani kesho yake asubuhi.
Eh.
Nikafanya usafi vizuri.
Eh.
Chini kabisa kuna pembeni hamna hata sehemu ya kubeba hata huo uchafu.
Eh.
Nikafanya na usafi chini. Nikasema mimi ndo nifanye usafi.
Eh.
Sasa uchafu unatoka wapi?
Eh.
Ili kama nyoka linatoka wapi?
Eh.
Yaani nilivyochuchuma pale pale.
Ikatoka hiyo kama. Jamani, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amen. Kwa jina la Yesu. Hawatakuona.